Ya MPJ Mifumo, karibu katika mifumo mingi hapa Tanzania. MPJ Mifumo leo nakuletea mfumo wa biashara, Inventory Management System. System hii itakusaidia kuweza kumanage biashara yako, billion ya business, million ya business, thousands of hundreds of money business. Basi mfumo huu hata uwe ni business ya shilingi 500 per day, mfumo huu utakusaidia manage kila kitu. So mfumo huu when you getting katika system hii, tuone kwanza, tuingie kwenye mfumo, tuache maneno mengi, tuweze kuona preview yake namna ilivyotengiza credentials zako kama hivi. Yes, so if you get, mfumo ni mwepesi sana, within a second mfumo unakupa ushafunguka tayari vizuri kabisa. Ukifika hapo unaweza ukasave kazi yako after making any changes, na unaweza ukalogin, tunakumbuka password yako after logging out. Unarudi tena pale after getting mode. Okay. Sasa kwa kifupi mfumo huu ukifika hapa sehemu hizi za tarehe, ukiselect tarehe hizi, tarehe zina change automatic kila siku, tarehe kadri zinavyobadilika zinabadilika pia, lakini unaweza ukataka kuona 2020 business yako ilikuwaje. Kabla sijaelezea huku chini, unakuja hii sehemu ya kalenda yako, utabadilisha na utakwenda 2020 kwa mfano. Nimekwambia mfumo huu una uwezo wa kumanage business kwa miaka yote na ukaweza kufanya tracing ya business kwa miaka yote, hata miaka 10 iliyopita unaweza ukaona business yako ilikuwa inakwendaje. Tuseme tunataka kuona sasa kwa mwaka 2020, let's say mpaka 2021 there, tarehe 6 tuone pale. Ukirefresh hapa hizi business hizi bidhaa zangu hapa zitabadilika, hizi hazitakuwa hizi. Let's say tuna refresh, unaweza kuona bidhaa zimebadilika. Maanake kwa 2020 hiyo mpaka 2021 niliuza hizi hapa, na still ukija hii sehemu ya kuprint hapa utaprinti hizo business ulizozifanya kwa wakati huo, na utaoneshwa pale what you have by now, lakini kwa kipindi kile ulikuza na ulipata faida gani kwa kipindi hiki. By now available stock kwa sasa inakuonesha hapa, lakini kwa mwaka huu ulipata faida kiasi gani, uliuza kiasi gani, ulinunua kwa fedha ngapi, na mzigo ulionunua ulikuwa na thamani kiasi gani, ulikuwa na quantity ya vitu vingapi. Ripoti yako una print na inakuonesha vizuri kabisa. And then let's say now tunarudi kwa tarehe yetu ya leo elfu mbili na let's say 24 tarehe 10, na hapa nitaweka tarehe ile ile 2024 kwa tarehe 10 ya ikibaki hivi sasa nikirefresh ndo nitapatana na business ambazo nimezifanya hivi leo kama unavyoona hapa. Naweza nikaona nimeuza kiasi gani kwa siku hii ya leo tarehe 10, na unaweza kuona pia nimeweza nimenunua kiasi gani na nimeuza kiasi gani. Naweza nika extract hapa, nikigonga hapa napata Excel sheet ambayo pia itaorodhesha vitu hivi vyote. Sasa kwa kabla hatujafika huko kote na sijakwambia unafanya nini hapa, ili hizi bidhaa uzisajili, unakuja hapa kwenye product manager, utaandika bidhaa yako hapa, let's say labda rim. Rim. Hii rimu hii nimenunua labda kwa shilingi 9,000, kwa shilingi 9,000 na nitauza kwa shilingi 12,000. Let's say hiyo ndio bidhaa yangu ambayo ninai-add hapa, na moja kwa moja naambiwa bidhaa yangu iko added na ninaiona hapa. Imenunuliwa kwa shilingi 9,000 na itauzwa kwa shilingi 12,000. Sasa tumeshamaliza taarifa yetu, tunaweza tuka delete taarifa, tunaweza tuka update ama tuka add nyingine. From there now, ukija hapa ile lim itaonekana hapa, as you can see, unaweza ukarefresh kama huioni, lakini tayari inaonekana limu iko hapa na stock inaonekana iko available, stock ni sifuri kwa sababu bado hatujainunua, tumeweka tu ile purchasing bei. Sasa tukija tukiselect lim na transaction yetu iwe ni kuinunua hiyo lim, tunanunua kwa shilingi 9,000, tunaonyesha pale tunataka tununue lim 10. Tunanunua lim 10, tukinunua lim 10 tuna add pale na tunaambiwa data tayari ziko added successfully. Ukija ukicheki hapa, okay, hizi ni sales. Nije hapa kwenye purchase. Yes, unaona rimu inaonekana hapa, nimenunua rimu 10, bei ya kununua rimu moja shilingi 9,000 na jumla nimenunua kwa shilingi 90,000.
Tayari hata huku kunabadilika manunuzi. Sasa assume nataka niuze, mteja amekuja sasa hapo nimeshanunua limu, nimeweka kumbukumbu zangu vizuri na tayari mteja anakuja anataka sasa limu. Hapa nitaandika limu, ana hapa sasa nina sell, nitaambiwa niuze kwa shilingi 12,000 na hapa anataka limu mbili. Nataka limu mbili na add hiyo taarifa, na tayari nikija hapa sehemu ya sales naweza nikaona limu nilizoziuza ni mbili kwa shilingi 12,000, kwa hiyo nimepata shilingi 24,000 na natakuwa nipokee kwa mteja 24,000, na tayari huku kwenye mauzo panaongezeka na faida zangu pia zinaongezeka. Unaweza ukafanya hivyo na ukafanya mambo mengi zaidi. Sasa nataka ni print hii taarifa yangu ya leo nimtumie boss. Nakuja hapa sehemu ya kuprint. Okay, taarifa zangu zile zote ziko hapa na print vizuri ripoti yangu na namtumia boss mauzo ya siku baada ya kufunga duka lako. MPJ Mifumo. Baada ya hapo unakuja ku save data zako. Ni nyepesi sana hii, ina save chap, na from there now unaweza uka log out, na kumbuka uki log out utafuta hiyo password yako, mtu hatoweza kuingia mpaka aweke password. Ukichoka kabisa unakuja hapa una quit na moja kwa moja system yako inakuwa imekwisha kutoka, na tunakukaribisha uweze kupata mifumo mingi zaidi ya biashara na mashuleni pia. MPJ Mifumo 0655402558. Subscribe uweze kupata video nyingi na maelekezo mengi zaidi juu ya mifumo mbalimbali. You're welcome.